Katika utekelezaji wa majukumu yetu ikiwa ni pamoja na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tuna imani kwamba tutaendelea kupata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu na mtatumia nafasi zenu kwa jamii kuwafikishia wananchi taarifa au habari sahihi na kwa wakati zinazohusu hatua iliyofikiwa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka. Ndugu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa mchango wenu kwa kuiwezesha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuwa karibu na wadau wa uchaguzi kwa njia ya taarifa, habari na makala mnazoziandaa na kuzitoa kupitia vyombo vyenu vya habari. Hali kadhalika, mmekuwa mkiendesha vipindi mbalimbali vya elimu ya mpiga kura ambavyo vimehudhuriwa na viongozi na maafisa wa tume wakati wote wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Vipindi hivyo vimetoa fursa kwa tume kutoa elimu ya mpiga kura na kufafanua hoja mbalimbali kutoka kwa wadau. Ni dhahiri kwamba bila ushirikiano huo tume isingeweza kufanikisha kwa ufanisi jukumu lake la kutoa elimu ya mpiga kura. Asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, tume inawatambua waandishi wa habari kwa namna mbili. Ya kwanza, kama daraja linalounganisha tume na wadau kwa njia ya mawasiliano, na ya pili kama mojawapo ya wadau muhimu wa uchaguzi. Tume inathamini sana mchango wenu katika kukusanya na kuripoti habari muhimu, habari kuhusu matukio ya uchaguzi. Matukio hayo ni pamoja na kampeni, maandalizi ya uchaguzi, kupiga kura na kutangaza matokeo. Kutokana na mchango wenu kwenye mchakato huo wa uchaguzi, tume imeona umuhimu wa kufanya kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vilevile, kikao hiki kinatoa nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi ili kuhakikisha tunaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Aidha, kupitia kikao hiki mtapata habari na uelewa wa utekelezaji wa majukumu ya tume ili muweze kuzifikisha habari hizo kwa wadau wengine na wananchi kwa ujumla kupitia njia mbalimbali za mawasiliano ikiwa ni pamoja na magazeti, redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Ratiba ya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, tarehe 26 Julai 2025 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya masharti ya ibara ya 41 ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na 68 kidogo cha kwanza vya Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, utoaji wa fomu utaanza tarehe 9 Agosti 2025 Hadi tarehe 27 Agosti 2025 kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, na kuanzia tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 ni utoaji wa fomu za wagombea wa ubunge na udiwani.
Katika nchi yoyote ile, jambo lake, yani jambo la nchi haliwezi kwenda pasipo kutumia vyombo vya habari. Tunajua wanahabari ndio wenye jukumu la kuhakikisha kwamba kama nchi ina jambo, basi ile jambo lifike kwa uharaka kwa wananchi, na tume imeliona hilo, na ndio maana basi ikaamua ituite hapa wanahabari kwa ajili ya kuweza kutupa elimu kuhusiana na masuala yote ya uchaguzi, na sisi wanahabari ambao ndio wenye dhima ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu mambo yote ya uchaguzi tuweze kuwapelekea wananchi, na imeliona hilo. Kwa hiyo hapa tumepata mafunzo ambayo sisi wanahabari yatatusaidia namna gani tuweze kuwapa taarifa zilizo sahihi wananchi, kwa sababu wananchi pia nao wanatutegemea sisi kupata taarifa zinazohusiana na uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tumeliona hilo na tumepata hiyo elimu na tuna imani basi sisi wanahabari tumeyachukua haya ambayo tumefundishwa na kuyapeleka kwa usahihi kwa wananchi.
Jina?
Bahati Alex, ITV Radio 1.
Asante. Mimi naitwa Luseshelo Sijaona, ni mwandishi wa habari kutoka Upendo Media. Awali ya yote ni washukuru na kuwapongeza INEC, amini Tume Huru ya Uchaguzi, kwa kuratibu na kuendesha mafunzo haya. Mimi nikiwa mwanataaluma, mafunzo haya yatachochea hali na mori ya kazi yetu, kwa sababu sisi kazi yetu ni moja tu, ni kuzungumza na kuripoti kilichotokea, kinachoendelea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sisi hii semina itaendelea kutuongezea uweredi wa kazi yetu ili kuhabarisha umma katika ukweli na uhalisia wa namna mambo yanavyoendelea katika uchaguzi mkuu. Swali na jibu.